Mnamo mwaka 2022 ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF lilimfungia Haji Sunday Manara kuto kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi hiyo kwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20.
Kamati
Kamati hiyo ya maadili ya TFF ilimkuta na hatia msemaji huyo wa klabu ya Yanga kwa kosa la kumtolea maneno yasiyofaa rais wa TFF Wallace Karia katika mechi ya fainali ya kombe la Azam iliyopigwa jijini Arusha. Msemaji huyo wa timu ya Yanga Afrika alipatikana na hatia ya kumtishia na kumdhalilisha Karia siku ya Jumamosi Julai 2, 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha wakati wa mechi ya fainali iliyochezwa kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union Wanamangush. Katibu wa maadili ya shirikisho hilo Walter Lungu alisema katika kikao kilichoketi mnamo Julai 11, 2022 walipitia malalamiko yaliyotolewa na sekretarieti ya TFF kumuhusu Haji Sunday Manara iliyomuhusu mwenendo wa tabia na maadili kifungu namba 73 ibara ya 5 ya mwaka 2021. Akisoma hukumu hiyo, Lungu alisema katika mchezo huo Manara alimtolea maneno yasiyofaa mbele ya Rais Karia, huku akinukuu baadhi ya matamshi ya Manara aliyosema: "Wewe unanifatafata sana, hii ni mara ya tatu, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote na hauwezi kunifanya chochote. Nina uwezo wa kufanya chochote na hauna cha kunifanya." Mwisho wa kunukuu. Jumanne Agosti 9, 2022, Haji Sunday Manara alibuka kwenye tamasha la wiki ya wananchi kisha kusherehesha na kuondoka zake huku akiwa kifungoni. Mwenyewe alidai ya kuwa amekwenda pale kama MC wa shughuli kama wafanyavyo ma MC wengine, yani kama MC Garabi. Septemba 25, 2022, mchambuzi na mwandishi wa habari kutokea Azam TV Ali Shabani Kamwe aliteuliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, nafasi ambayo iliachwa wazi na Hassan Bumbuli ambaye alimaliza muda wake. Kamwe akawa afisa habari pia msemaji wa klabu kufuatia kifungo alichokuwa nacho Haji Sunday Manara. Miezi miwili iliyopita mwaka huu 2024, Haji Sunday Manara alitoka kifungoni na kurejea klabu ya Yanga Agosti 4, 2024. Manara alionekana kwenye tamasha la siku ya wananchi na alinogesha sana tamasha hilo kwa kuwa ana uzoefu na matamasha aina hiyo. Manara is back again kwenye game. Baada ya Manara kurejea Yanga wakiwa na Ali Shabani Kamwe, Manara kama msemaji. Ali Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama msemaji na meneja wa habari na mawasiliano, Julai 29 aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya kujiuzuru baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Septemba 25, 2024. Julai 29 alitangaza kuondoka. Kamwe aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki wa Young Africans kwa kusema, "A good dancer must know when to leave a stage." Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Hayo ni maneno aliyoposti Ali Shabani Kamwe kupitia mtandao wake wa Instagram. Maneno ya hekima kutoka kwa kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, na kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah, tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Mwisho wa kunukuu. Mnamo Agosti 22, 2024, Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Saidi alisema ya kuwa Ali Kamwe ndiye afisa habari wa klabu ya Yanga na Haji Sunday Manara ni mwanachama ambaye anatafutiwa nafasi atakayoweza kuhudumu klabuni hapo. Klabu yetu haina bosi wala kitengo cha habari na mawasiliano hakina bosi. Mimi ndio bosi wa mawasiliano ya klabu, si mtu mwingine. Klabu tuna afisa habari ambaye ni Ali Kamwe. Klabu inamtambua Ali Kamwe kama afisa habari kwa sababu mpaka sasa mkataba wake unasema hivyo. Haji Sunday Manara alikuwa afisa habari wetu na alifanya kazi nzuri sana katika muda wake, na alipopata changamoto ya kufungiwa kama klabu, tulihitaji mtu wa kuisemea klabu, na hapo ndipo Tulimchagua Ali Shabani Kamwe kuwa msemaji, alisema Injinia Hersi Saidi alipozungumza na kipindi cha Jana na Leo kutokea Wasafi FM. Ali Kamwe ndiye afisa habari wetu, na upande wa Manara yeye ni mwanachama wetu, na tunaangalia ni sehemu gani ambayo tunaweza kumweka kwenye klabu, aliongeza kwa kusema Injinia Hersi. Inawezekana klabu ya Young Africans imekwishapata sehemu ya kumweka Haji Sunday Manara. Rahasha, hakuna anayejua mpaka pale taarifa ya klabu itakapotoka. Lakini hivi karibuni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amefuta utambulisho unaomuonyesha kuwa yeye ni msemaji wa klabu ya Young Africans na kuacha kampuni zingine ambazo yeye ni brand ambassador. Ndio tuseme Haji Sunday Manara ndoa yake na Young Africans imefikia mwisho. Hii ni M Media. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Tuandikie kwenye comment. Je, Haji Sunday Manara na Young Africans wamemalizana?